Vipodozi tuachiwe kwa mujibu wa Mheshimiwa Tabasamu. Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia mswada wa bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuijali afya za Watanzania. Na hii ni mikakati ambayo kiukweli imeandikwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tuliahidi na sasa tunatekeleza. La pili, ni muombe dada yangu Mheshimiwa Waziri, jambo hili leo linafuatiliwa na Watanzania wengi sana, hasa masikini na hasa wa vijijini. Leo tulivyoahirisha bunge mchana hapa, nilikuwa naangalia TBC. Kulikuwa na kipindi kinaitwa Waweke Wazi, Waweke Wasikike, kitu kama hicho. Wape Nafasi, kinaitwa Wape Nafasi. Nimekuta dada mmoja anahojiwa, anaitwa Esther, amezungumza karibu lisali zima. Anasema ameugua figo leo mwaka wa 14. Ameanza kuugua akawa anatibiwa Benjamin. Ameenda Benjamin akaanza matibabu, kila siku ya Mungu analipa shilingi 150,000. Na kwa wiki anaenda mara tatu. Lakini akasema sasa kutokana na ndugu zangu wote wamefilisika, inanilazimu niahirishe mara mbili niende mara moja ninapopata pesa. Saa nyingine nakaa mpaka siku 10. Lakini nimeenda na hayo maumivu mpaka leo niko hai. Lakini kizuri zaidi nilichokifanya kwa Watanzania, sasa hivi mimi nimekuwa mgonjwa wa mfano. Serikali ilipoanzisha matibabu haya ya Mount Meru, wizara yako ilimbeba kumpeleka Mount Meru kama mgonjwa wa kufundishia. Yamezungumzwa leo, mwende mkaangalie TBC. Amekaa siku 14 Mount Meru, watu wanajifunzia. Anasema wanajifunza lakini si kwa ubaya, wanajifunza wakiwa na walimu wao, lakini kwangu natibiwa bure, naona kama ni nafuu. Ikafunguliwa hospitali ya Amana hii huduma, akapelekwa tena Amana, na kwenyewe amekaa siku 14. Swala ni hilo hilo, anasema mpaka na mimi sasa wananiita dokta. Ikafunguliwa Temeke, akapelekwa. Sasa hivi yuko Tumbi. Hii ni story ya leo mchana kwenye TBC, mnaweza kwenda kuangalia. Niwapongeze sana. Yule mama amezungumza story, kwa mtu wa kawaida lazima utoe machozi. Sasa mwishoni kabisa akasema, ningekuwa na bima ya afya, huu maskini wangu nisingekuwa natembezwa kiasi chote hiki. Nalazimika kutembea kwa sababu sina namna nyingine. Na mwisho wa mwisho akaweka picha yako Mheshimiwa Rais, yule mtangazaji, unaweza kuangalia hicho kipindi TBC. Akasema kwa kuwa Mheshimiwa Ummy ni dada mwenye huruma na mimi ni mwanamke mwenzie, ninaomba kwa huu mchango ambao na mimi nimejitolea kufundishiwa kwenye hizi hospitali, wabebe hii gharama, wanisaidie nitibiwe bure. Sasa Mheshimiwa Waziri, inawezekana Mungu alipanga iwe hiyo neema, na mimi naamini huu mzigo sio lazima apelekewe Mheshimiwa Rais, maana mwishoni pia TBC wameweka rais, wakamweka makamu wa rais, wakamweka na waziri. Kwa baraka ya Mungu na kwa sababu unaona upepo huko fresh kwa waheshimiwa, tunamwagika kukupitishia, wizara yako ibebe dhamana ya huyu mwananchi ambaye mmemchukua kama mwalimu wa mfano kuhamasisha na watu wengine. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nitakupa namba ili mtibu huyo mama bure na Watanzania waone maana ya moyo wako kama mwanamke. Lakini la pili, Ummy, mimi nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Kwanza umekuwa waziri wa mfano sana. Majambo yote magumu humu ndani wewe unavaaga mabomu. Na ndio maana kuna kipindi watu wanasema wewe ni mwanaume. Haya ni maneno ya wenzangu. Lakini kiukweli umekuwa ni waziri wa mfano. Tuliona jitihada zako kwenye corona.
Ngoja ngoja Mheshimiwa.
Ya waziri kuwa mwanaume ina uhusiano na kwamba wanawake hawawezi kazi, wanaoweza ni wanaume ama?
Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe. Mheshimiwa Rais wa IPU, naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana, lakini nichukulie mapungufu yangu.
Aya, sasa ngoja ngoja, ili sifa za Mheshimiwa Waziri ziendelee kuwepo, hilo neno tu la kumlinganisha na wanaume yanaweza kuzungumzwa huko nje, lakini kwa sababu humu ndani tunatunza taarifa rasmi za Bunge, wanawake wanao uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa na wakawa wa mfano kama ambavyo tunaye sasa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko vizuri tukiwa wanawake hivi hivi, wala hatuna haja ya kuwa wanaume. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, nalitoa hilo neno, na kwa kuwa mwongozo huu umetolewa na mama, na mimi nimezaliwa na mama, nimelelewa na mama, nakushukuru sana kwa kunirekebisha Mheshimiwa Spika. Umekuwa ni waziri ambaye kwa kweli tumekubebesha kama serikali mapigo makubwa makubwa. Mapigo yakitokea kule Bukoba kwa ndugu zangu kwa kina Mwijage, yale ya hatari ya kujifunika mpaka na nailoni, we upo. Imeingia corona, upo. Sasa zigo hili mama, kwa kweli utakuwa umeacha heshima kubwa sana kwenye nchi, hata kama utakuja kustaafu ubunge. Lingine Mheshimiwa Spika, sisi wabunge tunaotoka vijijini, kwanza tuna raha mno leo. Mimi ukiniuliza namba za madaktari wote wa hospitali kubwa kubwa hizi za rufaa ninazo, kwa sababu ya kubembeleza msamaha. Watu wetu wanaoteseka na wenye magonjwa ya ajabu ajabu ni watu tunaotoka mazingira ya kijijini, ambayo kwa kweli hata kuipata hiyo TBC saa nyingine ili usikilize chakula bora hatuipati. Yaani tunakula chochote tu kinachokuja kwa siku hiyo, kula mihogo, kula majani, vyovyote. Tunakula kila kitu bila mpangilio, kwa hiyo tunaongoza kwa mambo mengi. Na mimi kwa niaba ya jimbo langu la Geita ninaunga mkono kwa 100%. Tunaisubiri kwa hamu. Na niombe Mheshimiwa Spika na wabunge wenzangu, hili swala tulichukulie kwa uzito wake. Humu ndani ndo siasa ya nchi hii inatengenezwa. Sisi ndo wasemaji wa serikali. Tuliweza kufanya kampeni ya sensa, tuliweza kufanya kampeni ya NIDA ambayo ni hewa mpaka leo. Hatuwezi kushindwa kutetea hili kwa ajili ya wananchi wetu. Niombe kabisa hili tutakutetea kwa sababu tunaamini likifanyika wananchi wetu watakuwa wamepata mkombozi mkubwa sana. Na ninamwomba hata Mheshimiwa Rais, tukipitisha leo, kesho mpelekee atusainie, maisha mengine yaendelee, hatusubiri mbwambwambwa kama tulivyomaliza leo, na Mheshimiwa Rais achukue kasi kama bunge lake lilivyokuwa na kasi. Mwisho, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Spika na wabunge, nazungumza polepole kwa sababu ninaowazungumza saa nyingine ndo hawa nikiugua wananitibu. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na mifuko mingi. Tumeanza sijui na tere kwa tere tukapiga kampeni. Tumekuja na CHF tukapiga kampeni. Imekuja NHF tukapiga kampeni. Zote kama naona haziendi vizuri, ukisikiliza hata michango kwamba mwingine kasema 26 tulikuwa tunaenda kutubukia. Hapana. Huo ndo mfumo mzuri wa maisha, kwamba unaenda unajirekebisha. Tulikoanza tulikosea, tukajirekebisha, tumejirekebisha tena. Sasa tunapoenda, nadhani sasa tumeshafika kwenye level at least ya madokta au maprofesa. Tusirudi tena nyuma. Sasa mtusikilize tuwaambie, kwa sababu sisi tunaishi hayo maisha ya kawaida. Mifuko hii inakosa usimamizi, hasa kwenye matumizi ya usimamizi wa mifumo. Hapo ndo serikali inapoteza mabilioni, na tunapitisha matrilioni leo hapa umi, Mheshimiwa Waziri, lakini najua kuna watu sasa hivi wanapiga tu makofi hivi, hasa kwenye private sector. Mimi nimesema nizungumze polepole. Niombe sana, najua inawaumiza watu wengi. Ukifuatilia upigaji mkubwa wa pesa za NHF zimepigwa kwenye private sector. Sasa una hela, una matrilioni na watu wetu wataitika mfumo ule ule. Mwisho huyu konga tutaenda kumfunga jela tu, huyu msimamizi. Kwa mimi niombe kama mtatusikiliza sisi wabunge ambao ndo tuna wale wananchi tunaona kama Tabasamu ameeleza, mheshimiwa mwingine ameeleza kwamba unatibiwa hapa inaandikwa, unaenda pale inaandikwa, inaandikwa. Kwa siku moja anaweza kuingia mtu hata mara sita. Niwaombe serikali, kwa kuwa Watanzania wanaenda kuwa na imani na maneno tunayoyasema leo, biashara hii tukimaliza sasa hivi kila kijiji, kila hatua 200 300 kuna zahanati na imeboreshwa.
Mmetuletea mavifaa mengine mpaka kuyafunga yanawashinda. Ukienda CT scan kila mahala. Niwaombe mtupatie hata mwaka mmoja hata miaka miwili, hii biashara ifanyike kwenye hospitali za serikali, halafu wale wengine waendelee huko kwenye NHIF, ili upigaji ukipigwa zile hela zikipotea tuumane nao, maana hawa at least wana vetting. Huku mtaani ni biashara. Hata wewe ukigundua kuna dirisha la kuporomosha tu mabilioni hautapata nafasi ya kuhurumia. Sasa nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, ni ukweli tunakushauri vizuri kwamba hii serikali kama imeamua kuleta, sisi tumepokea na wananchi wetu kwa niaba yao wamepokea, lakini at least mfanye majaribio miaka miwili, msiturudishe tena kwenye private sector. Na la mwisho, Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Waziri, madaktari walioko kwenye private sector ndo wale wale walioko serikalini, lakini wenzenu wafanyabiashara wamewazidi akili. Daktari yule yule anayemuona mgonjwa NHIF, ile hela yake ya kumuona mgonjwa analipwa. Sasa nyie mnachukua mpaka hela ya daktari na yenyewe inakuwa chanzo cha mapato. Haiwezekani watu wanakimbilia kwenye private sector. Mkubaliane kabisa, nendeni mkajifunze nini JK Nyerere kwa Janabi pale. Utafikiri huko London. Utaratibu ni huo. Hospitali ni biashara, hata kama ni bure. Mtu anatakiwa aende pale akute pasafi, unakuta matema nini uchafu, kwa sababu watu hawana morali. Lakini mtu akienda private sector akiona wagonjwa 10 anakaa hakika anaondoka nako. Kwa nini msizitenge kuzitoa kwenye NHIF, kwenye hiyo bima tunayopitisha? Mtu akiona wagonjwa atoke na kahera kake kama motisha wanayopewa na hospitali za private. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana mheshimiwa, nampongeza Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Ummy pamoja na wabunge wenzangu. Umeona dalili ya mvua, sisi tunasubiri mheshimiwa utuhoji, mambo yaende. Mheshimiwa Rais kesho asaini. Hakuna mtu anakuwa na budget kwenye ugonjwa jamani, hayupo. Na sisi tutawaambia watu wetu hata kama ni shingapi, weka bima utibiwe, ukikumbana nalo. La mwisho kabisa, hili swala la kutuambia tunalipa bima leo, Mheshimiwa Ummy, unalipa bima leo kama alivyosema mwenzangu, unaambiwa tena miezi mitatu, Hamisa ameshusha miezi mitatu, ukienda hujaingia kwenye mfumo. Tukienda kulipia pale mnaingiza kwenye kompyuta. Hivi kompyuta inachukua masaa mangapi kuchukua majina kuyapeleka huko kwa mkurugenzi wa bima mpaka yarudi? Miezi mitatu. Kompyuta za design gani? Pentium 1 au Pentium 4 hizo? Ni lazima tufanye mabadiliko. Hili ni bunge la wajanja na rais wetu ana nia nzuri, tusimwangushe, tupeleke mambo kisasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, Naibu Waziri wa Afya, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa.